Rais Samia oye! Na makamu mwenyekiti na katibu wake oye! Niko hapa mbele yenu kuzungumza nanyi kama Thomas Sagwa Nkola, jina jingine maarufu Mkulima. Mimi ni mgombea ubunge jimbo la Maswa Magharibi kupitia ACT Wazalendo. Sasa watu wanaweza kushangaa kwa nini niko hapa wakati kesho ni uchaguzi. Mimi napenda kuongea kwa ufupi kwa sababu siwezi kuyaongea yote nilionayo hapa. Nimerudi hapa kwa sababu mimi niliingia ACT Wazalendo kwa sababu mimi kama mzalendo naijiita mzalendo namba 5 nchi nzima. Sasa nilipoingia kule, lile jina lilinivuta kwamba hiki ni chama cha wazalendo, lakini niliyoyakuta kule siwezi kuyasema sana mpaka yameniondoa ghafla kurudi kwa mama. Niliangalia baada ilinitumia masaa 24 tu kujua niende wapi, kwa sababu nilikuta form 3 pale. Tulikuwa na misemo pale ya kusema kataa wahuni sijui wahuni hawasusiwi, lakini nikaja nikakuta kumbe kule kuna wahuni mara 10. Sitaki kuwataja, lakini mtu mmoja tu siwezi kumsema vibaya kwa sababu nitaingia katika mlolongo labda wa dhambi kubwa. Yule katibu mkuu ni mtu safi sana, bora kama angenifata huku angeisaidia taifa hili. Siwezi kumtaja jina, lakini ni katibu mkuu wa chama hicho. Ama baada ya kusema hayo, nimesema haya kwa sababu chama nilichoingia tulikuwa na mkataba wa kunisaidia mambo fulani, kwa sababu ilitajwa jimbo langu la kimkakati, lakini badala yake hata bendera sijapata, na lazimika kwenda kununua kitambaa cha rangi ya chama zambarau, nikikatekate ziwe bendera nigawie watu. Na nimefanya vizuri kwa sababu kampeni zangu kweli zilikuwa zinajaza kuliko mgombea yeyote aliyeko Maswa Magharibi. Watu wote wa Maswa ni mashahidi. Lakini nimetumia akili ndefu kuona kwamba hapa ninapotea, na kwa sababu mimi nimegombea ubunge kwa niaba moja tu ya wakulima na wafugaji ambayo ni jamii yangu. Kila mtu hugombea chombo, anatafuta kitu kusaidia jamii yake. Mungu alituumba kwa makabila, kwa makundi, ni lazima tuyaenzi kwamba mimi huko ni nyumbani, wana shida gani, ni lazima nisaidie kwa njia hiyo. Licha ya hivyo, mimi ni mmoja wa waasisi wa Chama cha Wafugaji Tanzania, nikitumikia nafasi ya usuluhishi wa migogoro wa wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, kazi ambayo nimeifanya kwa miaka yote toka chama kianzishwe, na nimefanya vizuri sana kukitangaza chama pamoja na nchi kwa ujumla. Lakini nichukue fursa hii sasa kwamba wafugaji walikuwa wanaonewa sana, lakini muda huu tumepata rais ambaye anatuma mpaka upelelezi kujua hawa wana shida gani, anabadilisha matokeo. Ameleta kila kitu kwenye chama, kwenye bajeti imenona, isipokuwa sisi ambao tunatumikia nafasi hizo tujitahidi sasa kumsaidia kwa njia hiyo au nyingine. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais, hata kwenye kampeni zangu watu ni mashahidi, nilikuwa nagusia kumsifia mpaka nafinywa kwamba kwa nini unamsifia rais wa chama kingine. Ninasema kwamba mimi ni mzalendo, napenda kusema ninachokiamini. Kama tukiweza basi tukatafute tushinde tukampiku, lakini kwa sasa sehemu anayofanya vizuri nitaisema bayana. Hiyo ndio ilikuwa tabia za baba yangu. Kwa hiyo kama ni nzuri, kama ni mbaya, niliwaambia basi labda nitamlaumu baba yangu niliyefuata tabia zake za kusema ukweli. Na niko hapa, mimi ni mwana mitandao mkubwa sana, na katika mitandao huwa tunabishana nikisema Rais Samia ni Mourinho. Sasa sisi tunaweza tukasema jina la Mourinho, lakini ukiwa nyumbani baba unaweza kumuita jina lolote, nickname ambalo anakufurahisha. Sasa Samia amekuwa akinifurahisha kwanza, kwa mfano juzi tu amenifurahisha kumteua Kihongosi kuwa mwenezi wa chama. Kihongosi nimekuwa nikiitwa kwenda kutatua kero za wanamaswa, natoka Morogoro.
Wananipigia simu, njoo tumebanwa hiki. Ninaenda ninamuomba ushirikiano kama mkuu wa mkoa, ananipa ushirikiano bila kujali kwamba mimi nimegombea chama kingine na ninaonekana kwenye majukwaa ya chama kingine. Hata mwenyekiti wake wa CCM pia nampa pongezi kwa sababu wamekuwa hawanitengi na nimefanya kazi nzuri sana pale. Na hata juzi kwa sababu natetea kilimo cha pamba, nimeweza kukutana na Mheshimiwa Bashe, tumezungumza kirefu, nimetoa mawazo yangu, akafurahia sana na akanipongeza sana kwa kuibua wizi katika mizani, na tukaanza kulishughulikia pamoja naye. Kwa hiyo mimi napenda kiongozi ambaye yuko tayari kushirikiana na hata kabila nyingine ya chama chake.
Asante ndugu Nkola,
Mwisho, samahani, kumradhi. Mwisho namuomba Mheshimiwa Rais aendelee, asipate mawazo tofauti, aendelee kuwaendesha wapinzani, kuwafundisha namna gani siasa inatakiwa, asikate tamaa. Ni kwa sababu sisi wote hili ni taifa moja, hakuna mtu mwingine. Na hata kesho nizungumzie, kesho hakuna maandamano. Tanzania haiwezi kuandamana kwa sababu hakuna anayelala njaa. Maandamano huletwa na njaa, mtu anapolala njaa. Kwa hiyo hii ni maneno ya mtandaoni, sisi ndio wana mtandaoni, yataisha kesho. Hakuna tena mtu ataingilia mambo ya kusema sijui. Kwa hiyo kesho mkapige kura, mumchague Samia Suluhu Hassan na wabunge wake pamoja na madiwani, ili tutakuwa pamoja.
asante, asante.
Asante.